King Music.
Jamani, niko ndani ya upako. Mzigo unaitwa Ni Mwaminifu kutoka kwake JefKing. Huyu mwamba ni msanii wa muziki wa injili kutokea huko nchini Marekani. Makazi yake kwa sasa yako huko nchini Marekani, lakini yeye ana asili ya Kongo. So anaifahamu vizuri kabisa lugha ya Kiswahili, japo sio kivile kama wataalamu wa mambo wanaotokea Buza kule kwa Mpalange au ndani ndani kule wapi, ambao wanachamba mpaka kuchamba kabisa kwa lugha hii ya Kiswahili. So mwamba ana idea na lugha hii ya Kiswahili. Hii ngoma inaitwa Ni Mwaminifu. Ni wimbo fulani ambao umewashangaza watu wengi sana, na huwezi amini JefKing ametungiwa AKA kama zote. Kuna baadhi ya watu wanamuita ni Diamond wa muziki wa injili kutokana na views wa ngoma hiyo kwenye mtandao wa YouTube kusoma namba kubwa kweli kweli. Kuna baadhi ya watu wanaweza kudhani hizi namba, maana mpaka sasa naona ni zaidi ya 227,000 na ina wiki tatu tu. Jamani, hizo namba ni kubwa kweli kweli, kwa wasanii ambao wanafanya muziki wa injili ambao wanakaa huko nchini Marekani, I mean diaspora, cause fan base yao kidogo kuitafuta inakuaga ngumu, lakini mwamba huyu ngoma yake inaonekana imependwa na watu wengi sana. So huwezi amini up to now ina views zaidi ya 227,000, na hii ndio ngoma ya kwanza kwa upande wake mwenyewe kuwa na views wengi sana. So imemshangaza te mwenyewe, sio kutushangaza tu sisi, huwezi amini hata mwenye ngoma pia amebaki akishangaa kutokana na mapokezi ya ngoma hiyo kidogo kuwa ya tofauti. Nadhani kitu ambacho kimewafanya watu wengi waipende hiyo ngoma au video hiyo ngoma ni kutokana na ubunifu uliotumika humo ndani. Video na ubunifu kama wote, imekaa kiinjili injili, sio ubunifu ule wa kibongo flavor jamani, wa kisecular, imekaa kiinjili injili, lakini na ubunifu mkubwa humo ndani. Mtu unaweza ukatazama ukacheka, unaweza ukatazama ukaenjoy, unaweza ukatazama ukajifunza pia. So video ina vitu vingi sana. Director wa ngoma hii ametisha kweli kweli. Kama bado hujaitazama, nimekuwekea link hapo chini kwenye sehemu ya description, ifungue alafu ibonyeze, itakupeleka moja kwa moja kutazama video ya ngoma hiyo inayokwenda kwa jina la Ni Mwaminifu ya kwake JefKing akiwa na vijana wake, namzungumzia Dunny B pamoja na Nick Charles. Hawa ni wasanii aliowasaini chini ya record label yake ya JefKing Music. Mwamba na record label. So baadhi ya watu wameanza kumuita ni Diamond wa muziki wa Bongo Flava kutokana na hizo namba, japo sio kubwa sana, lakini kwa industry yao naona ni kubwa ukilinganisha na namba za wasanii wengine wanaotokea hapa barani Afrika wanaofanya kazi zao wakiwa huko nchini Marekani, ya sasa hapa Afrika Mashariki na Kati. Siwaongelee wale wa Nigeria na nchi nyingine kadha wa kadha. Maoni yako ni yapi kwa huyu mwamba? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, sehemu ya comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time. Itazame hiyo video alafu uje hapa uniambie unahisi watu wamependea nini.